Majira haya ya usiku, Mheshimiwa Rais wa nchi ya Korea Kusini alipokea simu ya dharura yanakona kwamba kuna daktari bingwa ambaye ni specialist wa mabomu ya nyuklia ametekwa mikononi mwa Russia. Ndipo rais akamwita sekretari wake pamoja na waziri mkuu wa nchi waweze kudiskasi watafanyaje juu ya huyu Dr. Kim. Ni Dr. Kim Yang-gok, ni dokta mkubwa sana na ni dokta mwenye weredi juu ya mabomu ya nyuklia. Mheshimiwa Rais hakutaka mambo ya chelewe chelewe, akawapa masaa machache tu waweze kukusanya timu ili mradi waweze kufanya majukumu yao. Waziri akasema, mzee, hili jambo si jambo la kawaida, lakini kuna mtu ni specialist, huyu mtu ni expert, amekamilika kwa kila idara, anaweza kafanya majukumu yako na mwenyewe ukasema yes, kazi tumemkabidhi mwanaume. Huyu jamaa anatambulika kwa jina la Dr. Kwan, aliwahi kuwa miongoni mwa wanajeshi bora katika nchi ya South Korea, Korea Kusini. Anaambia Mheshimiwa Rais anakusubiri bwana, karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu ikabidi amchukue Dr. Kwan ampeleke kwa Mr. President. Mr. President alikuwa akimsubiria Dr. Kwan. Hatimaye Dr. Kwan amefikishwa sehemu ambapo yuko Mheshimiwa President, tena amemfikisha sehemu ambapo kuna mitambo ya mabomu ya nyuklia ya nchi ya Korea Kusini. Dr. Kwan amefikishwa, hatimaye anatambulishwa Mheshimiwa Rais. Huyu ni rais wa nchi yetu ya Korea Kusini bwana. Rais akamwambia, awali ya yote nafurahi kwa kukuona hapa. Mimi ndo rais, lakini pia inabidi tukupe heshima zako. Anamwambia mzee, huyu ni yule niliyokuambia anaitwa Dr. Kwan, ni full mashine ya kusaga na kukoboa. Anamwambia bwana, nimekuita tusipepese macho wala tusichelewe. Kuna habari umezisikia kwamba kuna dharura imetokea na hii inahusiana na nuclear energy. Dr. Kwan baada ya kukabidhiwa kazi ikabidi awaite timu yake yote ambayo yeye alikuwa anafanya nayo kazi, anawaita Black Agent. Katambulishwa bibie, karito mchizi wa pili huyu hapa. Hatimaye mtu wa tatu pia anatambulishwa. Wote wanatumiwa message dunia mzima walipojigawa. Kuna mwanaume alikuwa zake Dar es Salaam hapa, yuko kwenye guest 2500, naye pia akatumiwa message, inabidi arudi South Korea. Korea ya Kusini imekusanya timu mzima ya Black Agent. Hii ni timu ambayo Dr. Kwan anaiamini na inabidi wamtafute Dr. Kim Yang-gok ambaye inasemekana kwa sasa hivi ametekwa na Warussia. Sasa baada ya taarifa kupamba pamba, kuna binti fulani tunakutana naye maeneo haya. Huyu binti kwa majina anaitwa Yeon, ni Miss Yeon. Jina lake, uzuri aliokuwa nao ni tofauti na matendo anayofanya. Binti anatumiwa na kitengo fulani kinatambulika kwa jina la Athena. Athena ni kikosi ambacho cha magaidi kinachoitetemesha dunia kwa sasa, lakini binti upande wa pili anafanya kazi na kitengo cha Miss, yani Miss unaweza ukasema ni usalama wa taifa. Binti amejigawa katika pande mbili. Miss Yon target yake aliyotumwa ni huyu hapa mtu. Kafika mpaka kwenye lifti, kakabidhiwa huyu mtu, inabidi amalizane naye. Sasa je, huyu ni miongoni mwa wale maaskari wa Black Agent ama vipi? Amefika mpaka rosheni ya tatu bibi, ameshuka, ametoka ndani ya lifti na anataka kwenda. Anafika hapa anainama kidogo, ni kana kwamba anamtamanisha huyu mtu. Kabla lifti haijafungwa, kuna bomu linatupwa ndani ya lifti. Target yao ni kumuua huyu mtu kabisa. Bibi Yone anataka kuondoka, lakini anahisi kuna shida. Bwana, huyu mwanaume kufa ni kazi. Watu wanaofanya shughuli za kiume kufa kwao ni ngumu mno. Bibi anatuonyesha upande wake wa pili kwamba hata kwenye ngumi si mtu wa kawaida. Bibi Yon anafanikiwa kummaliza huyo mtu kabisa. Jukumu lake linakuwa limeisha. Anatizama kushoto kulia, hakuna habari. Tunakuja upande wa pili, kuna mtu anaitwa Mr. Patrick akiwa zake hapa, anatumiwa message kwenye simu yake. Inabidi atoke eneo hili aende sehemu ambapo kuna message imepatikanika kwenye night watch, zile saa za mkononi. Akiwa zake hapa bwana, kuna mtu naye anapandisha maeneo haya. Huyu Huyu mtu anatumiwa picha na hii picha ndio huyo mtu anayepishana naye na amemfahamu ni huyu hapa jamaa, anatambulika kama Soyok. Kwa uwasifu wake huyu jamaa ni Mmarekani, ni Mkorea anayefanya kazi na Wamarekani, na huyu ndio kiongozi wa timu ya Athena, kile kikosi cha magaidi kile, huyu ndio team leader wao. Mr. Patrick ni kana kwamba alihisi anafuatiliwa, ikabidi aingie zake chooni, na Mr. Soyok akaweka kibango hapa kwamba kwa muda huu pana matengenezo kidogo, ikabidi waingie ndani. Wametoka kujisaidia wote. Mr. Soyok anataka kuondoka, anataka kutumia peni, ni silaha nzito mno. E bwana, Mr. Patrick anaona linapigwa bato la kibabe hapa. Ye baba, uwa jeusi, uwa jeusi, uwa jeusi. E bwana, hapa zinapigwa ngumi za kiume, ngumi kavu kavu. Mwenye uwezo ni nani baina ya Mr. Patrick na huyu Mr. Soyok, team leader wa Athena? Ukiwa kiongozi wa Athena, wewe si mtu wa kawaida kawaida kama unavyodhaniwa. Bwana, moto uliwaka, ngumi zilipigwa, balaa lilimwagika, damu zilimwagika, lakini target ni moja tu, target inabidi ife. Je, hawa wanafanya yote ni kwa ajili ya kuipunguza serikali ama hawa pia ni watu wasiokuwa muhimu? Tumemwona Bibi Yon, kuna mtu ameweza kummaliza, na pia Soyok kuna mtu anapambana naye muda huu. Mambo yalikuwa ni mazito, ngumi zilipigwa mpaka unasema chenyewe hiki nini, kama siku mong'onya hubwabwa naita uwawa, baina ya Patrick pamoja na Mr. Soyok. Bwana, zilipigwa mpaka wakafikia tu wanatizamana, kila mtu anahema. Hatimaye Mr. Patrick yameweza kumkuta ya kumkuta. Soyok ameshinda kwenye ibato, lakini haikuwa vita ya kawaida, ilikuwa ni vita mora. Bwana, serikali ya South Korea baada ya timu ya Black Agent kukusanyika, wameweza kumgundua Dr. Kim Yang-guk yuko maeneo gani. Dr. Kim Yang-guk ni yule mzee aliyevaa miwani, ni specialist wa mabomu ya nyuklia. Waliweza kujua huyu mzee yuko sehemu gani. Hatimaye na kile kikosi cha Athena pia kimetuma watu wao baada ya kugundua Dr. Kim Yang-guk yuko wapi. Serikali ya South Korea wanamtaka na Athena pia wanamtaka Dr. Kim Yang-guk. Sasa hapo ndo likatokea balaa zito na kizaazaa kizito. Watu wa South Korea miongoni mwa maagent wa Black Agent waliwahi kumpata Dr. Kim. Wakati wanaondoka naye, kuna binti alikuwa anatizama ile jambo. Huyu ni sniper yule upande wa South Korea. Aliwekewa target, inabidi afe huyo mtu. Aliyetaka kumuua ni nani? Tunakutana na bibi Yon. Yon ndiye aliyeshiriki kumuua huyu sniper ama mlinzi wa Black Agent. Hapa inathibitisha bibi Yon yeye ni gaidi. Dr. Kwame anaulizia timu yake na anagawa majukumu kwa timu yake. Inabidi amwambie mmoja kati ya watu wake, wanamuita timu B. B, hakikisha kila kitu huko juu. Wakati wanaondoka, miongoni mwa watu wake wanafariki ndani ya gari. Dr. Kwan amezidiwa kila eneo. Sasa wamebakia watu watatu tu. Team A ambaye yuko na Dr. Kwan na huyu bwana mdogo ambaye ni team B anakimbizana na magaidi huku ili mradi hapata kujilinda, anajisaidia maisha yake, maana yuko furu mtiti, watu wanawasakama. Hakika aliweza kuiangamiza floor mzima, kwa maana hataki tena matatizo pale. Kabla mambo yanazidi kuwa mazito, Miss Yon anazidi kuwamaliza walinzi wa nchi ya Korea. Amebakia mlinzi mmoja team A akiwa na Dr. Kwan. Hatafanyaje sasa? Huyu ndio mtu muhimu mno. Anapigwa risasi ya mgongo, anapigwa risasi na nani? Inamaanisha mission yao iliweza kuuzwa, iliweza kufeli. Je, ni nani aliyeuza ili tukio? Bado tupo mapema mno ndani ya Ua Jeusi. Mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni shabarabagara, lilipigwa vita la kufa mtu. Bwana mdogo anajitetea kwa ajili ya kumlinda Dr. Kwan, yuko peke yake. Team A, B, C, D, E, F wote wameshakufa, amebakia team A pamoja na Dr. Kwan.
Je, Dr. Kwan atakuja kuingilia isho? Bwana mdogo amezingirwa, kazingirwa kweli kweli, huku Sayoko akimwambia tu kwa ubabe na kwa utaratibu tu kwamba inabidi ajitokeze, la sivyo atakufa hapa. Timu ya Athena inapingana na serikali ya Korea, wanamtaka Dr. Kim Myung-gok. Baada ya kuona bwana mdogo amezidiwa na usaidizi hakuna, hatimaye Mungu anamnusuru bwana mdogo. Dr. Kwan anakuja kuingilia isho kwa ajili ya kumsaidia Dr. Kim pamoja na kijana wake wa kazi Team A. Dr. Kwan anamchukua Dr. Kim Myung-gok ili mradi aweze kuondoka. Bwana mdogo anasema yeye hawezi kuondoka mpaka aweze kumsaidia bosi wake, anaondoka. Team A na ili namkuta la kumkuta anapigwa risasi ya kichwa kutoka kwa Sayoko, hatimaye wanaweza kuondoka. Je,